Apatiane katika jina la Yesu. Asema kama ni milango mipya ingelikuwa ifunguke baada ya miezi hii iliyobakia, hiyo milango ifunguke katika jina la Yesu. Haya maneno yakiwa ni yako, imani yako iongeze zaidi ya jirani. Nasema huu ni nabii, ni unabii wa miezi 6 inayokuja. Pokea maneno mapya kwa ajili ya miezi iliyobakia. Wacha maadui zako washangazwe na miujiza. Wacha maadui zako wasambaratike katika imani zao mbaya, na Bwana akupatie ushindi mahali ambapo umekosa ushindi katika haleluya, na mbingu zitasikia na zitakutendea. So we are believing testimonies and miracles katika hii miezi iliyo mbele yetu. Ukiamini itatendeka, na ukitazamia itakuja, na ukiingojea utaipokea. So nataka tuongee kuhusu spiritual cage, dealing with the spiritual cage, kupambana na cage. Naweza nikasema ni kifungo ama nini? Cage. What is cage kwa Kiswahili? Kizimba. Kizimba. Eh? Kizimba. Yeah. Spiritual cage ni kizimba. Yaani cage ama kizimba ni aina ya kwa mtazamo wa kuangalia ama kwa mtazamo ambao unaweza ukatazama, ni aina ya kijumba kimejengwa, kinaweza kujengwa na chuma, kinaweza kujengwa na miti, kinaweza kujengwa na kamba. So inategemea yule aliyetaka kuweka cage, chombo fulani ama kitu fulani, atatumia material zipi. Na nakumbuka wale ambaye labda tumezaliwa bara, mahali ambapo kuna wale wanyama kama tumbiri. Wacha tumbiri wa hapa wanakula mikate, nasema wale tumbiri wale wa kula mahindi na maembe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale nyani, na kuna wale sokwe mtu, na kuna wale kima, wanaitwa kima weusi hivi wakivamia, na kuna vidude vingine vinakaa kama panya lakini ni vikubwa, sijui wanaitwa panya, si panya buku, lakini wanakaa msituni katika mapango. So kuna vile wakawa wanatengenezewa ka kidude. Hicho kidude kinatengenezwa alafu kamlango kanainuliwa, so kanashikwa na kawaya upande huu kwa shimo, na hako kawaya kanawekwa kama kamuhogo kamechomwa vizuri kananukia. So yule mnyama akiingia, akienda akishika kale kamuhogo, akitingisa ile waya, mti unaachia, mlango unafungika. Sio kama ushawaipitia huko, kwani ulikoko wewe ni panya ukaingia huko? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. So it's a cage. Yule panya anabakia pale, ama yule mnyama anabakia pale. Nyingine ni kidude kinatengenezwa na miti, kinafungwa na kinawekwa mlango. So yule tumbili ama nyani akiingia, akishika ile mahindi ama maembe, ule mlango unafungika, anabakia pale. So ukija unaweza ukamshambulia, kama ni kitoweo utamfanya kitoweo, kama ungelitaka kumuua utamuua, ama kama ungelitaka kumtesa utafanya vile ulivyoamua. Kwa sababu gani? Yuko ndani ya cage, hawezi kutoka, hawezi kufanya lolote, wala hawezi kujipigania, kwa sababu tayari ameshaingizwa katika cage, na ni cage ambayo imetengenezwa kwa miti, wengine ni chuma, wengine ni kamba, wengine ni kiboksi kimetengenezwa na mbao. Sasa tunapoongea kuhusu a cage, a spiritual cage, in fact tunaongea kuhusu this is about something that you cannot see, hawezi ukaiona kwa macho, lakini ishara zinaonekana katika ulimwengu wa rohoni na ulimwengu wa mwilini. Unaanza kuona manifestation katika maisha yako kwa sababu uko under the cage, uko katika kifungo fulani, yani umefungiwa mahali, umeingizwa mahali. So unatafuta njia ya kutoka, lakini hauwezi ukatoka. Unatafuta njia ya kuondoka, lakini hauwezi ukaondoka. Kila milango inafungwa, kila chochote ambacho ungetamani, kama ni milango ya finance inafungwa, kama ni milango ya progress inafungwa, kama ni milango ya promotion inafungwa, kama ni milango ya marriage inafungwa, ni milango ya uponyaji help unafungwa, ni milango ya academy.
Watu wanatamani kusoma lakini milango inafungwa, unakuta there is no school fee. Kama ni maono ambaye angestahili kukua yanafungwa. So unakuta unajaribu mambo mingi, lakini kwa sababu you are in the cage, hauwezi kupokea kile ambacho unatamani kufanya. Hauwezi kufika mahali ungetamani kufika. Hauwezi kutenda yale mambo ungetamani kutenda, maana when you are in a spiritual financial cage, unaweza kutamani kusafiri lakini ukashindwa kwenda. Unaweza ukatamani kununua kitu lakini ukashindwa. Unaweza ukatamani hata kununua vitu fulani kwa maisha yako ama kujenga lakini ukashindwa, because you are in a financial cage. Inaweza kuwa uko katika marriage cage. Ni kweli umefikia umri wa kuolewa na kuoa, lakini because you are in the cage, hauwezi kuolewa, hauwezi kuoa. Kuna vitu vinakuzuia, kuna roho zinakupatia excuse, kuna roho zinakupatia maroho zinakudileisha. Inaweza kuwa wewe ni mgonjwa, you need healing, unahitaji uponyaji, lakini because you are in a spiritual cage, uponyaji hauwezi ukakufikia, muujiza ule hauwezi ukakufikia. Kweli tutaombewa sote, lakini unakuta wewe hauwezi kupokea ule uponyaji. Wengine watapata, but wewe utabakia. Ni kweli uko na possibility za kufanya vizuri masomo, lakini kwa sababu you are in the academic cage, umefungwa kiwango kile, hauwezi kuprogress kimasomo. School fees zinakosekana. May God deliver us this month. I declare, may God deliver us this month. Katika business kunakuwa na cage. Unajaribu kurauka asubuhi angalau ulete faida ya maana, lakini because you are in the spiritual cage, biashara ile haikuletei faida. Kuna wengine tuko katika cage ya mawazo, akili zako zimefungwa, na ndio maana hauwezi kuwaza chochote kilicho kizuri. Kuna wengine tumbo zetu zimefungwa, tuko katika cage, hawezi kuproduce hata mtoto. Kuna wengine hata mioyo yetu imefungwa, hauna tamanio la kufanya kitu. You can never produce anything. May God deliver us this month in the name of Jesus. Hallelujah. So tunapoongea kuhusu cage, unaweza ukafuatilia kuanzia Januari mpaka mwezi wa 6, ni nini ambacho kimezaliwa ama umezalisha. Mahali ulitamani kufika umefika. Hapo ndipo utaanza kuona ishara ya kwamba maybe mimi niko katika cage, niko katika kizimba, kuna mahali nimefungiwa, na ndio maana I am trying my best but there is nothing happening. I am trying to push lakini bado niko katika stagnation. I am trying to go, niende mahali lakini bado najikuta nimezungukia mahali. Hallelujah. Kwa sababu there is a spiritual cage. Na ndio maana wana wa Israeli, maandiko yanasema kwamba wakazunguka katika mlima wa Seiri. Ukisoma Kumbukumbu la Torati, I think mlango wa 2 mstari wa 1. Hallelujah. Tuanzie hapo. Deuteronomy. Ndipo tukageuka tukashika maisha jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana, tukaizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Wanaelekea nchi ya ahadi, lakini kitu cha kushangaza wakawa wanazungukia mahali pamoja, because katika ulimwengu wa kiroho they were in the spiritual cage. Hakuna mahali wanaweza wakafika mahali walioazimia. Hakuna mahali wanaweza wakafika mahali walitamani. Ni kweli they have a promise from the Lord ya kwamba nawatoa Misri nawapeleka nchi ya ahadi, nawatoa Misri nawapeleka nchi iliyojaa maziwa na asali, na wakaanza safari ya kuondoka. Lakini safari hii hawakuweza kufika, walikuwa wanazunguka. Katika ulimwengu wa kiroho they were in a cage. Mawazo yao yalikuwa in a cage, na cage iliyoshika mawazo yao, maana kweli walitoka Misri, lakini waliwaza Misri.
Na ndio maana chochote walichoona walikuwa wanasema tungelikuwa Misri, tungelikuwa Misri, haya mambo tusingeliyaona. Tungelikuwa Misri, tungelikula nyama. Tungelikuwa Misri, tusingelisikia kiu. Tungelikuwa Misri, tusingelikufia jangwani, maana hakuna makaburi. So kweli physical wametoka Misri, lakini spiritual cage, mawazo yao bado yako Misri. Na ndio maana ilibidi wazungukie mahali pamoja. Hallelujah. Praise be to the Lord. Sasa sikiza namba 2 vile inasema. Bwana akasema akaniambia. Nasikia ni kama wewe nakuambia Bwana ameniambia. Sema amina. Amewaambia vipi? Mmezunguka mlima huu vya kutosha, geuka upande wa kaskazi. Haleluya. Yaani umezunguka maeneo hayo vya kutosha, lakini kuanzia mwezi huu kuendelea, Bwana anaenda kugeuza mambo yako. Nasema anaenda kugeuza afya yako, anaenda kugeuza nyumba yako. Nasikia ninene haya maneno in a prophetic way kwa ajili ya mama, mzee, kijana anayenisikia, ya kwamba miezi iliyobarika, miezi ambayo imebakia, wa 7, wa 8, wa 9, 10, 12, 1 na 12, kuna mageuzi yanaenda kuwa katika anga yako. There is a new thing God is going to do. Kama umezunguka kuanzia Januari mpaka mwezi wa 6, huu mwezi wa 7 nakuja na neno la Bwana kwa anga yako. There is a turning around in your life, turning around in your family, turning around in your business, turning around in your spiritual life, turning around in your power, whatever you believe, let it be so in the name of Jesus. Hello. Umetosha kuzungukia katika hayo magonjwa, umetosha kuzungukia katika hayo madeni, umetosha kuzungukia katika hiyo shida. It is a turning around. Let it be declared, the month of July is a month of turning around. You will turning around and you will head where God wants you to go. You will head where God wants you to go. You will see what God wants you to receive. You will touch what God wants you to touch. Receive it in the name of Jesus. Hallelujah. Praise be to the Lord. Wana wa Israeli walikuwa in a cage. Cage ya mind, akili zao ziliwaza Misri wakati wanaelekea Kanaani. Wako na ahadi ya Mungu, mahali nawapeleka ni nchi iliyojaa maziwa na asali, lakini bado akili, mili inaenda, lakini akili ziko kule. Leo nabadilisha akili yako. Hautaona feli ya mwaka uliopita na miezi iliyopita. Anza kuona kile ambacho hakionekani kwa macho. Ona maneno ya ushindi, ona maneno ya baraka, ona maneno ya uponyaji. Hautaangalia kile kilikoko mwezi wa 6, utaangalia kile Mungu amepanga kwa ajili yako. Pokea turning around. Hallelujah. Praise the Lord. Akaambia imefika masaa mgeuke. It is our time to turn around. Hatutabakia vile tulivyo, because that was a cage. Wametoka lakini wanazungukia mahali pamoja. Yaani wanazungukia milima ya Seiri. Mahali walianzia wanajikuta mahali walianzia. Mahali walianzia wanajikuta tena mahali walianzia. Hakuna progress in life because there is a cage. Hakuna breakthrough in life because there is a cage. Hakuna change in life because there is a cage. There is a turning around. Mimi nimekuja tu kukutabiria turning around. Nimekuja kubadilisha mawazo yako, turning around. Nimekuja kubadilisha mtazamo wako, turning around. Leta turning around iwe katika anga yako. Kuanzia leo ukitoka hapa katika hii nyumba, jua ya kwamba miezi iliyobakia unaelekea kwa ahadi zako, unaelekea mahali ambapo Mungu ametaka, unaelekea mahali Mungu alikusudia. Haleluya. Inaweza isiwe rahisi, lakini neno la Bwana, maandiko yanasema linavunja mierezi ya Lebanoni, linaangusha ngome zilizoshika fikra. Haya maneno hayako ya kawaida tu, only one word. Mungu anasema Mliozunguka mlima huu vyatosha. Sijui ni mlima gani umezungukia. Inaweza kuwa ni milima ya shida, milima ya magonjwa, milima ya madeni, milima ya hata kudharaulika, milima ya kutoendelea. Unazungukia hapo. Milima ya kutoona progress katika maisha, even in your ministry there is no answer katika maombi. It is a mountain, but the Lord amenituma nije nitangaze maneno haya. Ulivyozunguka vinatosha kwa huo mlima. Bwana anataka mageuzi leo. Ukiamini hayo mambo yatakuwa ni yako. Kwa jamii yako yatakuwa ni yako. Kwa familia yako yatakuwa ni yako. Kwa ndoa yako yatakuwa. There is a turning around. I feel it in the name of Jesus. Naisikia katika anga. Naisikia katika anga. Maneno haya yakitoka katika kinywa changu, nayasikia yanatoka kama mishale. Hello. If you believe it is yours. Shalia talia rakuta kaia na rabaziata. Turning around in your life, turning around in your business, turning around in your ministry. Hello. I feel it in the name of Jesus. I feel it. Shataya. Masuya tiada likatatupa katiada jantali mazikia taliba zayada. I don't know which is the mountain uliokuwa unazungukia. Sio ni mlima gani uliokuwa unazungukia. Imekuwa kama a cage, umefungiwa ndani, hauwezi kutoka, unazungukia hapo. Ukitake a step forward unakuta barrier, unaambiwa there is no going, there is no going. Hakuna barrier. But the Lord has sent me today with a prophetic word in your life. That cage is being broken in the name of Jesus. And there is a turning around in somebody's family. There is a turning around in somebody's vision. There is a turning around in somebody's dreams. There is a turning around in somebody's ministry. There is a turning around in somebody's generation. I feel it, a turning around. Masokayada. Palia rimaseketalia. You can speak in a prophetic way. Unaweza ukanena katika lugha. Kaia tala. Jantototoia tayada. Turning around in your life, paliata. Turning around in your ministry, taliatala. Turning around even in your head, taliatala. Turning around even in your business, taliatala. There is a turning around. I feel it. I feel it. Naisikia kwako. Naisikia kwa anga ya nyumba hii. Naisikia katika ministry hii. There is a turning around. Oh, kuna keji inavunjika leo. Kuna keji zinavunjika leo. Kuna watu wanatoka leo. Wanatoka na mali zao. Wanatoka na milango yao mipya. Wanatoka na fedha zao. Wanatoka na maono yao. Ndoto zinaenda kurudishwa. Maono yanaenda kurudishwa. Amani inaenda kurudishwa. Kazi zinaenda kupata neema. Faida inaenda kuongezeka. Maombi yanaenda kupata upenyo. Because there is a turning around. Every cage zinakuwa broken in our life, zinakuwa broken. Even in this ministry zinakuwa broken. Cage ya finance, cage ya breakthrough, cage ya overflow, cage ya stagnation inakuwa broken. Cage ya delay inakuwa broken. There is a turning around in our life, in our ministries, in our family, in our generation. There is a turning around even in our husbands, in our life, in our wives, mpaka kwa watoto wetu kuna turning around. Hiyo cage inavunjika. Break that cage. Katoya taya. Reketeketele baziada. Shandori mazika talabagadia. Palika tolima zakaya taliba. Rokotali mazika talabagadia. Rimaseketele bagadia. Jakuta mazika talabagadia. Pray, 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 pray. Lina masekia talabagadia. Jakuya taia. Rema sekia tala. You can speak in tongues. There is a turning around in our life. There is a July, cage have been broken. People are coming out from every cage. Cage of finance, cage of health, cage of limitation, cage of delay, cage of sickness, cage of death are being broken in the name of Jesus. Likataya, Nekatia, Jakutakia Dalabagadia, Jokotokota, Parima, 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 Jeka, Jeketa, Jeketa, Jeketa. Cage have been broken. Cage have been broken. Likata, likata, likata. Cage have been broken. Cage have been broken. Payata, payata, payata.